La kukabidhi mabomba kwa ndugu zetu wa DAWASA baada ya kutokea changamoto ya greda letu kuja kukata mabomba, kwa hiyo kukawa na tatizo la wananchi zaidi ya siku 4-5 kukosa maji. Kwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata hii dadangu Harris, lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kunijulisha, kwa tukasema michakato ya DAWASA ya kuleta mabomba inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tulichokifanya tukazungumza na wadau wa maendeleo, ndugu yangu Sudi wa kiwanda cha Pipe Industry, yeye akasema atasapoti sadaka yake kwa kuweza kuwasaidia wananchi hawa. Kwa hiyo akatoa lola hizi nne zenye thamani ya takriban 1,500,000 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hawa wa Liwiti, hususani mtaa huu wa Misewe. Na hii tulichokifanya ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba inapotokezea changamoto yote wananchi, kwamba sisi viongozi tuwafikie wale wananchi alafu tuwasikilize uhitaji wao. Lakini vile vile nimetoa nasaha zangu kwa ndugu zetu wa DAWASA na watu binafsi. Mabomba yao haya hadi yanakatika ni kwamba yapo juu sana. Lakini maelekezo ni kwamba mtu binafsi akitaka kupitisha mabomba yake ni lazima achimbe aende kina cha chini sana, ili mradi ikitokezea sasa tukisafisha magreda changamoto ile isitokezee. Lakini vile vile nishukuru mbunge wetu wa jimbo la Segerea dadangu Bonnah Kamoli, na yeye baada ya kumueleza hii changamoto akasema ikiwa utaliweza basi limalize, ikiwa litashindikana basi utanijulisha. Bahati nzuri tumeweza kulimaliza na nimemjulisha mheshimiwa mbunge kwamba tayari tumeshaweza kupata lola hizi na tunazipeleka kwa ajili ya kukabidhi, na yeye akasema anatutakia kila laheri. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, na tumewambia wananchi kila mwenye changamoto ambazo zinamkabili basi sisi viongozi tutatoka ofisini na tutafuata site kwa ajili ya kuwasaidia.
Nimshukuru sana mstahiki meya kwa namna ambavyo ameshughulika na changamoto hii mara baada ya sisi kumpa taarifa. Lakini pia wakati ninamshukuru mstahiki meya, nina kila sababu ya kushukuru chama kwa kusimamia vizuri serikali. Kwa sababu baada ya chama kujua hii changamoto, walihakikisha mimi kama diwani napata taarifa, lakini pia mstahiki meya anapata taarifa. Na wote kwa pamoja tukaja kushughulikia hii changamoto, na mstahiki kwa ukubwa kabisa akalimaliza tatizo hili kwa kuweza kupata msaada wa bomba hizi ambazo wananchi wetu waliopata na hii adha wanaimaliza sasa. Lakini nimshukuru pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu kwa sababu kutokana na hii adha tunayoipata ni kwa sababu ilikuwa ni usafishaji wa barabara zetu za mtaa huu wa Misewe. Kwa hiyo namshukuru pia kwa kazi nzuri anayefanya mwenyekiti wa mtaa wa Misewe.
Tunashukuru kwa hii support, tutajitahidi kuboresha na tutamaliza vizuri, maana yake wateja hadi muda huu wanapata huduma. Tunashukuru sana.
Mimi kwa kweli niseme ni diwani pekee ambaye nakushangaa, mstahiki meya. Tulikuwa nao na wengine unajua wako sehemu gani. Kama umetukimbilia kwa hili dogo, wananchi hao tutakwenda kukaa nao. Si lazima yuko kwa maandamano, lakini watakuja. Ni kweli kilio cha maji ni kikubwa. Hao sio 90% sio wakazi wa hili shina. Wanatoka mita 200 kutoka hapa. Walipokusikia unakuja wakasema ngoja twende sasa kwa Jumbe. Lakini ninaamini hilo linaweza likawa kwako sio shida. Lakini ili uweze kutusaidia kwa mfumo huo ni lazima udumu kwenye nafasi ambayo unayo. Na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda mpaka hicho kipindi, mpaka huku likamilika. Lakini hatari kikamilika, basi wewe unasoma historia huku. Sio umalize alafu tuingie kwenye niombeeni. Sisi hatukuombei, tunakuombea uwe hai ili haya mengine yaendelee.
Kwanza namshukuru Stahiki Meya kwa kutukimbilia. Mimi hapa nimekosa maji kama siku 3 au 4 hivi toka operesheni hii ilivyopita. Mpaka leo nimeamua kumuita fundi kwa kuhangaika maji, maana maji tunayatoa kule barabarani, na mimi mamalishe kututa maji kule barabarani kuyaleta pale nyumbani ni mtihani. Nimetoa hela yangu ya kwenda kununulia mchele ambao natakiwa nipike jioni nitoke barabarani. Nikampa fundi, ndo amekuja kutengeneza leo, saa hizi maji yanatoka. Nimetoa 15,000 ya mchele na fundi nimempa 15,000. Yaani nimenunua bomba mita 14 15,000 na hela ya fundi amekula 15,000. Kwa hiyo 30,000 ambayo ndo nilioitoa. Sasa hapa sijui tunafanyaje, kama kutusaidia au la.
Mama, mimi mwenyewe nimelelewa na mama lishe. Mamangu alikuwa mama lishe, lakini vile vile kwa anauza hadi karanga. Kwa hiyo alikuwa na biashara mbili, mama lishe na kuuza karanga. Na tumewaambia tuwathamini sana nyinyi. Fedha ambayo uliotumia leo 30,000 nitakurudishia mamangu, wala usilie, wala usiwe na kinyongo. Jamani, nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.